Kura zilizopigwa ni kura 407. Kura zilizoharibika ni kura 2. Wagombea walikuwa 7. Herbert Nyabuso Reverian amepata kura 7. John Udoyo Saulo amepata kura 202. Masatu Masatu kura 2. Mkama Bunyiga kura 65. Mkanga Kurujira kura 1. Robert Andrea kura 2. Samuel Doto Joseph kura 126. Hivyo namtangaza Comrade John Udoyo Saulo kuwa wa chama cha walimu wilaya ya Geita. Baada ya matokeo hayo,
Sema niwashukuru sana wawakilishi kwa ajili ya kuniamini. Mmenipa deni, mmenipa deni, nami naahidi nitalilipa kama ambavyo niliahidi wakati wa kampeni. Nikasema kiukweli nahuzunishwa na hali ilivyo, na ni kweli inanihuzunisha, na hata nikaamua sasa kuandaa baadhi ya sera kwa maandishi, na bahati nzuri niliwaonyesha, na kama kuna mmoja atakuwa hana, nafikiri kuanzia kesho wale ambao watakuwa hawana watagawiwa mmoja mmoja, kama ambavyo basi niliahidi. Na kuanzia kesho tutaanza kutekeleza moja baada ya nyingine, na tutajulishana. Na haya ambayo mwenyekiti wa kikao cha uchaguzi amenikabidhi hapa nitayafanyia kazi.
Naitwa Shadrack Winston Kingo, ni mwalimu wa Geita DC. Tuna harakati ya uchaguzi leo ngazi ya wilaya. Walimu wanafanya uchaguzi katika ngazi mbalimbali kumpata mwenyekiti, lakini naona harakati zinaendelea ukumbini na bado wanaendelea kuhesabu kura. Sasa hivi zoezi limemalizika, walikuwa wanahesabu kura za wawakilishi shule za msingi, na kwa bahati nzuri zoezi bado linaendelea na wagombea wameweza kuridhia, matokeo yametoka yakiwa salama, hakuna ubabaifu wowote. Kwa kifupi, uchaguzi umeenda halali na ni wa amani. Nilikuwa nagombea nafasi ya uwakilishi shule za msingi wilaya. Matokeo kwa kifupi yako vizuri. Unapothubutu maana yake umejaribu. Sasa kama mtu umethubutu na umejaribu, naweza nikasema ni kwamba yote kwa yote, hata mpira ukiwa unachezwa na dakika 90, lakini mwisho wa siku mshindi lazima apatikane.
Ulikuwa na matarajio gani labda baada?
Matarajio yangu ilikuwa ni kuweza kuwini na kushinda, lakini matokeo yamekuja ndivyo sivyo, na ndio maana umeona nimepata pointi hizo, lakini sio mbaya.
Je, labda kampeni zako hazikwenda vizuri ulivyokuwa unatarajia?
Hapa na siwezi nikasema kwamba kampeni zangu hazijaenda vizuri. Kampeni zangu zimeenda vizuri tu, lakini yote kwa yote wajumbe ndio wanafanya maamuzi wao.
Inawezekana wajumbe wanageuka kwenye kapu la maamuzi.
Kura ni siri ya mtu, na unapozungumza naye anaweza akawa na kuahidi matarajio mazuri sana, lakini mwisho wa siku mambo yanaenda tofauti. Ishara, tutajaribu na siku nyingine. Asante.
Kwa majina naitwa Omar Salum Mohamed, ni mwakilishi kutoka kituo cha sekondari Ludete. Kwa kweli uchaguzi wa leo umeenda vizuri, umeenda kwa uwazi, kwa uhuru na haki, na kwa kweli matokeo yaliyojitokeza ndivyo wajumbe walivyoamua na ndivyo walivyochagua.
ndugu mwandishi wa habari, kwa majina anaitwa Mwalimu Tinda Paulini, ni katibu wa mkoa wa chama cha walimu mkoa wa Geita. Lakini kwa leo katika wilaya hii ya Geita nilikuwa msimamizi mkuu wa uchaguzi, ambao uchaguzi ni muhula wetu wa uchaguzi ndani ya chama kwa maana ya kwamba muhula wa 25 2030. Na leo mkutano wetu umekwenda masaa mengi sana kwa sababu moja tu. Wilaya ya Geita Ni wilaya ambayo ina walimu wengi katika Tanzania hii, lakini pia wilaya ya Geita ni wilaya ambayo ina vituo vingi vya kazi. Nilikuwa najaribu kuangalia pale, tuna vituo zaidi ya 400 vya kazi. Kwa hiyo kuwapanga walimu ili waweze kufanya shughuli ya uchaguzi kwa ajili ya kuwaweka katika mstari ni jambo ambalo limetupelekea mpaka usiku ukaingia. Lakini pia kuhesabu kura 400 kwa nafasi zilizokuwa nazo zaidi ya nafasi 9 ilikuwa si jambo jepesi kuhakikisha kwamba demokrasia inatendeka kwa wagombea.